Jackson ko morago, ke beile Sifo gare, ke beile Sisi gare, rona re kgaba ka wena. E logile segwenegwe, segwenegwene sa bana. Tota ka letso re tswa kae? Rona re tswa ko Bobirwa. Tota ka letso re tsalwa kwa, le tsalwa ka ko Bobirwa. Kgaolo tsotlhe tsa Bobirwa, batsadi ba rona bote, a Modimo a ne le lona, bana thoko a di robege. Go leboga rona jang, go leboga rona tota, tota gona.
Miyombo. Na ndani ya mti huu una faida kubwa. Moja, unanywewa. Pili, unachanja. Tatu, unafunga. Kwa lolote lile utakalolisema, nataka iwe hivi, na kweli inakuwa. Mizizi tutapata, magome tutapata, hata majani tutapata, vyote vinanywewa. Kazi yake hii ni tiba. Wewe ukiwa na ngiri huu umo. Tunakuja katika ndani ya matumbo ya kizazi ya kina mama, unatibu huu. Huu mwenye badiliko aliyepoteza mwelekeo kwa kina mama, huu unatibu. Huu uko tayari kufunga hata mji, yani mzindiko, unakubali. Kwa hiyo katika ndani ya faida ya mti huu una faida nyingi.
Majani yake ukiyaponda vizuri yanaweza yakatumika pia kwa wale unakuta ni muongeaji sana, muongeaji sana, kumfunga ndimi yake asiwe muongeaji. Anaweza kuwa muongeaji mzuri, labda mna kesi naye mahakamani, funga ndimi yake, hata kama ana haki, anataka kushinda ile kesi, siku ya kusimama kizimbani ni kigugumizi mwanzo mwisho. Hapa kwa wale wanawake unakuta ukiongea kauli moja hakusikii, kumfunga ndimi yake ni majani haya.
Na hata mwanaume
Na hata mwanaume akiongea mwanamke, mwanaume anakuwa haelewi, achana na mimi. Hapo ndo mwisho wa achana na mimi, ni kufunga ile ndimi, awe na uzito wa kuongea jambo. Kwenye chaguzi unahisi kwamba huyu mshindani wangu wa hiki kiti cha urais au udiwani anaongea sana na nani na wapiga kura, we funga tu, biashara imeisha.
Pia mti huu umejisikia giza ya ghafla, umejisikia kwenye macho giza ya ghafla, umeacha kuona, unaanza kuona kama vile skrini. Ehe, umeanza kuona kama vile kungugu macho, umepigwa. Umeona? Unaweza ukawa umepigwa au hujapigwa. Dawa hii chukua majani yake yatumie kuyatafuna. Ukishatafuna weka kunja kajani ka mti wote kawe kama vile kama ka kikombe, sawa? Chukua mkojo wako kojolea, sawa? Kama umepigwa kichawi au hujachezewa tu, umeamua tu dalili kukupata hiyo. Hii inaua uchawi wa kulegwa kwenye macho ili usione na unatoka. Kojolea mkojo wako na hii dawa ukichanganya ndio weka kwenye macho yako, utakaa muda fulani macho nayo kutakata. Au umeumia mguu umeumia kidonda, ndio tunatumia kufunga kamba zake. Alafu huu mti unaweza kukuponesha hata kama umevunjika mguu. Mchanga wa baharini huo wa pwani. Unachukua na mafuta ya nini ya ng'ombe ya samuli. Hii dawa hii umeshaichanganya na mzima, umenielewa? Hiyo kwa ajili ya kujikanda baadaye, ila dawa ya kutest ile ya kwanza, yani kama kumzingua, kumweka vizuri, ndio unachukua mchanga wa baharini Nayo mafuta ndio unabanika kwenye moto, unajikausha, yani unajikausha kwenye moto moto hivi, yanayeyuka yeyuka, ndio na
Sensi juu kwa juu yani kabisa.
kwa mti huu, ili isiweke nini ndani ya mguu ulio katika, isiweke kansa. Umenielewa? Isiweke kansa. Kuna mti mmoja hapa tukiuona sisi tunaitwa mlundalunda au munzoka. Mlundalunda au munzoka. Huo mlundalunda unauchukua, unaupika. Ukishaupika unachukua soda aina ya Coca-Cola. Soda aina ya Coca-Cola ile basi ndio unaichanganya. Ukishaipika dawa ndio unaichanganya, anakuwa anakunywa mgonjwa wako. Inatoa kansa na inaunga.
Unapoishi kwa mfano kama hapa, majirani wanakusema vibaya, huyu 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 huyu, eh? Sasa ukitaka kuwakalia kama hawa ili wakanyamaza, we ukaendelea na nini shughuli yako,
Na mambo yako
unachukua sindano unachimba mzizi.
ndio
Ukishaupata ule mzizi, unauchoma sindano, unakata huku na huku, alafu unaugeuza kwa kuunuiza kwamba wewe hawa wananipatapata mimi
she tu kwenye elimu.
kwa mzizi ndio huu.
Mzizi ndio huo.
Kwa siku ya leo sindano nayo unauchoma, unakata huku na huku, unakata, alafu unaugeuza.
Sawa.
Kwanzia leo wanayenisema vibaya nimewageuza, nimewachoma sindano.
Sawa.
Sindano hii imeshona maiti kuanzia leo hii, hata niko hapa kule inaendelea kushona sanda. Kwa hiyo nimewashona midomo yote shu.
Huu mti ni dawa ya kutibu mshipa.
Unaitwaje mti?
Mbinzwa ndimu. Mbinzwa ndimu.
Mbinzi.
Mbinzwa ndimu. Mbinzwa ndimu.
Mbinzwa ndimu. Mbinzwa. Mbinzwa ndimu.
Mbinzwa ndimu. Huu mti unatibu mshipa. Kuna mshipa ule unakukamata unashangaa umepoteza fahamu, umeanguka. Kwa hiyo mizizi yake unachimba kwa ajili ya kunywa, unaipika inaiva vizuri, ndio unatumia kunywa
Kwa siku ngapi? Hiyo kwa siku ngapi?
kwa siku 7.
Inafaa
Kutwa mara 3. Huu unaitwa mochankoko.
Mochankoko.
Kwa mochankoko.
Mochankoko.
Mochankoko au kwa jina jingine mwigwa sungu.
Mugwasu.
Mti huu unatibu magonjwa ya aina ya kifafa.
Unaitwa?
Mochankoko. Mti huu unatibu magonjwa ya aina ya kifafa, ya kuanguka, degedege. Mti huu
matumizi
matumizi yake yako tabaka mbili.
haya.
Matumizi ya mti huu,
Naam.
unamnywesha mgonjwa wako kidogo, usimnyweshe nyingi, kidogo mzizi wake mochankoko
Unaitwaje?
Mocha nkoko.
au mwigwa sungu.
Mgwa sungi.
Mwigwa.
Sungu,
Zizi.
mzizi wake usiuchemshe. Mzizi wake ni hivyo hivyo, unaweka maji, unaloweka,
Unaoloweka yani.
unaloweka, usiponde ponde, wewe loweka hivyo hivyo,
Unaule kama ulivyo.
Wala usichemshe.
wala usichemshe.
Alafu kwa dakika fulani ama kwa sekunde fulani.
Kwa mtoto yani unachukua unamimina kidogo hapa, unamnyoshea hapa. Ananywa wapi?
Mdomoni.
Tu anywe kidogo sana, sinywe tutone tule tunadondoka tip.
Unatirikana kwenye kwenye mdomo sasa.
Ana
Na mkubwa
Na kama ni mkubwa.
mkubwa yeye anatumia kunywa kidogo, akinywa sana atatapika kidogo. Alafu faida ya mti huu, kama umelishwa uchawi, umelishwa uchawi ndani ya tumbo unakusumbua, unataka utoe, tumia mti huu kunywa, utautapika, utatoka.
Tatumia majani ama mizizi vile vile kama umelishwa uchawi.
Mizizi usichemshe.
Amepigwa pigwa kichawi. Wale watu wa kupigwa pigwa kichawi, unaweza ukawa mko kwenye safari, labda pengine anatoka nyumbani kwake anaenda shamba.
Njiani akazidiwa ghafla. Wewe unaweza ukahisi labda ni malaria au ni nini, lakini katika kuzidiwa kwake ukaona kama kuna alama za mtu amechapwa, fimbo zile zimevimba kabisa kama kachapwa, akivua shati zimeota kabisa mgongoni, zimevimba. Huo unakuwa sio malaria. Unaweza ukaangalia ukahisi labda ni allergy. Watu tunakimbilia kwenye allergy. Anakuwa kachapwa kichawi na mtu asiyomuona. Amezidiwa, lakini ile hata ule uwezo wa kuzungumza jamani nachapwa hana. Ukishamfikisha kwa mganga, ndo tiba hii unayoiona hii.
Hii hapa.
Kumfuta vile viboko vilivyovimba, ndo nafanya hii anachokutoa maelekezo hapa.
Umeona, unaweka huu mti, unachukua mavumbasi. Kuna mavumbasi haya tunaotumia yale madogo madogo. Si mnaona kama mfano haya hapa.
Haya, hivi ni vimvasi vikubwa hivi. Kuna vile vifupi.
Vikubwa, vivyo vile vidogo vidogo ndio vinachanganywa mle. Unamchapia majani ya mzima huu hapa.
Mzima ni huu ambao tumeuchimba.
Sawa? Unamchapa chapa tayari, ukishamchapa chapa tena unamchapia kwenye nini? Akiwa hata kule kule polini, wewe mchapia chapia hiyo dawa, anapona mgonjwa wako.
Unamchapia kumwagia mwagia ama
Yaani unachukua kimwanda kama kimwanda, si hayo unafanya kama kimwanda hayo machawi.
Matawi hayo hata matatu.
Ndio unaloweka una
Unaloweka kwenye dawa unamchapa mgongoni.
Unaloweka kwenye.
huu hapa.